Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Mimi Naitwa Gama, iliyoandikwa na mwandishi Fabian Bebuya, anayepatikana kwa namba 0621567672 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743217523. Karibu. Mimi naitwa Gama, sehemu ya 7. Tandale haikuwa sehemu ambayo ingenifaa tena kuishi kwa wakati ule. Ila niliahidi kwamba nitarudi Tandale. Kuna kazi moja ambayo nilikuwa sijakamilisha na nisingeishi kwa amani bila kuikamilisha kabisa. Ilikuwa lazima nirudi kuifanya kwa gharama yoyote ile. Mwantumu na mama yake, damu zao nilikuwa nazitaka sana, na ilikuwa ni lazima walipe kwa kila ambacho walikisababisha kwa mama yangu mzazi. Niliikimbia Tandale nikiwa mdogo kwa ahadi ya kurudi tena. Mimi naitwa Gama na haya ni maisha yangu mapya. Keko. Katika kutafuta kwangu sehemu ambayo nilipaswa kwenda kujihifadhi, niliishia kwenye mikono ya Keko. Wanapaita kwa wajanja. Hakuna rangi utaacha kuona. Wanaishi vizuri wenyewe tu. Ukiwa mgeni basi utalichukia jiji. Nilikuwa bado mdogo, ila nilipaswa kuyaishi yale mazingira ili niwe salama. Sikuwa na chaguo. Mimi na ndoto za kuwa msomi ziliishia ile siku mama yangu amewekwa ardhini. Hivyo kwa sasa nilitakiwa kujipigania mimi mwenyewe kwa kila kitu ili niweze kuishi mjini. Sikuwa na chaguo zaidi ya kujiingiza kwenye kamari pamoja na uvutaji wa bangi. Bangi nilijidanganya kwamba ni kitu ambacho kingeniondolea mawazo kwenye kichwa changu, nikisahau kwamba pale nitakapoamka basi kila kitu kingeanza upya tena. Ilikuwa mimi na Keko, Keko na mimi. Tulikuwa kama mapacha. Rasmi nikajiingiza kwenye ukabaji na vijana wenzangu ambao tuliamua kuwa kama mapacha pia. Ule ukabaji mara ya kwanza nilichukulia kama kitu cha kawaida sana. Nisielewe kwamba kuna kuzitoa mpaka damu za watu wasio na hatia. Mpaka siku ambayo nilishuhudia mwenzangu akiizamisha bisibisi kwenye shingo ya mtu. Alikuwa ni kijana mmoja ambaye bila shaka alikuwa ni mfanya mazoezi mzuri sana. Nadhani kile ndicho kilimdanganya. Akiwa ametoka kwenye starehe usiku ule, alikuwa ameingia kwenye mikono mibaya, mikono ambayo isingemweka salama abadan. Alipiga kona mbili tu ndizo tulizomwachia aweze kutamba nazo. Alivyoingia ya tatu, tukabanana naye. Mdogo kwa umri nilikuwa mimi tu, ila wenzangu waliniacha. Hivyo wao walikuwa wazoefu sana ukitofautisha na mimi ambaye nilikuwa naanza. Kijana yule aliamuliwa atoe vitu vyote alivyokuwa navyo, ikiwemo na nguo zake, kisha akimbie. Lakini yeye alileta ubabe. Ubabe kwa watoto wa Keko, hakujua madhara yake yule. Alirusha ngumi kadhaa, ila alisita baada ya bisibisi kuzamishwa kwenye shingo yake. Mimi nikiwa nimeshikwa na butwaa kile ambacho wenzangu walikuwa wanakifanya. Bwana mmoja ambaye ndiye alikuja kunifundisha maisha ya kuwa nusu jambazi na nusu mkabaji, alizamisha kisu chake kwenye tumbo la yule kijana. Aliitwa Godwin. Hakuwa na huruma kabisa kwenye macho yake linapokuja swala la pesa. Licha ya yote hayo, walibeba kila kitu huku wakinikoromea kwa hasira kwamba nikiwa mzembe hivyo nitakuja kufa kipumbavu. Natakiwa kuwa ngangali, yani niwe imara zaidi ya sana. Natakiwa kupewa darasa. Yale maisha nilitamani kabisa kuyakimbia, maana hayakuwa ya kawaida. Walitakiwa kuyaishi watu ambao hawakuwa na moyo wa kawaida kama huu wangu ambao mimi nilikuwa nao. Lakini Ningekimbia niende wapi? Niliamua kukomaa na jiji la Dar. Tokea pale nilianza kufundishwa michezo ya ngumi ambayo nadhani kwa baadaye ilinifanya nijiamini kila ninapokuwepo kwamba ninaweza kufanya chochote. Rasmi nikaingizwa kwenye dunia ya kihalifu, dunia ambayo mwanzoni huenda nilidhani kwamba unatakiwa kuishia kwenye ukabaji na uchezaji kamari tu, lakini wapi? Mimi nilikuja kuwa jambazi, tena jambazi sugu haswa. Ilipita miaka 5, na kwa wakati huo nilikuwa nina miaka isiyopungua 17. Nilikuwa kijana ambaye nilikuwa mjuvi wa mengi kwenye jiji. Hakuna kamari ungenielekeza nishindwe kuicheza. Hakuna mchezo wowote ule wa kiharamu ambao siujui. Ni dangulo lipi kubwa ambalo mimi silijui mjini hapa? Ni wizi gani ambao mimi siujui hapa mjini? Labda kama dunia ikageuka na kwenda sehemu nyingine, ila sio hapa kwenye jiji la Chalamila. Sikuwa yule Gama ambaye nilikuwa nalilia skonsi, bali kwa sasa nilikuwa yule Gama ambaye nilikuwa nawinda roho za watu. Gama ambaye mpenzi wangu mkubwa alikuwa kamari na wanawake wa kwenye madangulo. Niliipenda sana pesa, pesa isiyo ya halali, pesa inayonuka damu, pesa ambayo kwa baadaye ilikuja kunilaani jumla kwenye maisha yangu. Mimi Gama ambaye nilizoea kudeka, niligeuka na kuwa mtu hatari, ambapo baadaye nilimpoteza mwalimu wangu kipenzi, mwalimu ambaye alinifunza kuipenda pesa kwanza kabla ya kupenda nafsi ya mtu. Alinifundisha kwamba pesa ilikuwa ni kila kitu kwenye maisha. Pale ambapo unaihitaji, basi hakikisha unakuwa tayari kufanya jambo lolote lile. Nikaishi na hiyo roho kwenye nafsi yangu. Kabla ya kwenda kuiba kwa Mangi, mitaa ya Keko na mitaa jirani walikuwa wanazo habari zangu. Nilitisha Osama asubiri. Nilikuwa zaidi ya mataluma. Nikipita sehemu basi watu wangenikwepa na kukimbilia ndani kwao. Huyo ndiye yule Gama wa Tandale. Kisu kilikuwa kwenye kiuno changu muda wowote ule. Bastola yangu nilihifadhi kwenye buti langu kubwa sana. Wanawake warembo wa mtaani sikuwa na haja ya kuwapa maneno matamu. Ambaye ningependa kumtumia siku hiyo, nilikuwa namuelekeza tu nyumba ya wageni ya kulala naye kwamba tungekutana huko. Sikujali hata kama angekuwa mke wa mtu, basi ningeondoka naye bila kujali. Polisi walikuwa rafiki zangu wakubwa ambao kuna muda walikuwa wananituma mimi na wenzangu tukaibe, kisha kama kingetokea chochote basi wangetutoa haraka sana. Sasa mpaka hapo ningemhofia nani? Hakuwepo. Nahisi hata mimi mwanangu angekuja kuijua historia yangu, kuna mahali angekuja kunichukia sana, maana nilikubali ulimwengu na mambo yake viniendeshe. Gama sikuwa yule ambaye nilikuwa nalilia juisi. Majira ya usiku nikiwa na wenzangu watatu, Godwin ambaye alikuwa ndiye kiongozi wetu, japo kwangu mimi alikuwa kama kaka. Tarik, huyu alikuwa Msukuma ambaye jiji liliachukua maisha yake na kuyaharibu. Mimi ndio nilijiaminisha hivyo, ila nilijidanganya. Sikumjua Tariki. Bila kumsahau Bonta, kijana ambaye alizaliwa huko Kibiti, lakini akaamua kuja kuusaka utajiri ndani ya hili jiji lisilo na huruma. Tukiwa wanne siku hiyo tulipanga kwenda kuiba kwenye duka la Mangi, duka ambalo lilikuwa kubwa sana kwa pale mtaani. Kifua changu ambacho kilivimba kwa mazoezi makali kilinipa imani ya kwenda sehemu yoyote ile na kutoka salama, ila nilijidanganya mno. Usiku wa siku ile, majira ya saa 8 za usiku, tulisogelea mpaka eneo lile la duka ambalo tulipanga kulichimba kwa nyuma, kisha tungetokezea ndani. Mimi nilipewa kazi ya kusimama mbele na kujibanza sehemu, ili kama kuna mtu angetokea nilitakiwa kupiga mluzi mkali sana ambao ungewashtua wenzangu. Palikuwa kimya sana kiasi kwamba nilianza kushtuka, maana ile sehemu tulikuwa tumeifanyia uchunguzi kwa muda mrefu sana. Ilikuwa na walinzi wawili, lakini tofauti na tulivyokuwa tumefikiria, maana baada ya kufika hapakuwa na mtu hata mmoja. Ulaaniwe huko uliko Tariki. Kumbe tulikuwa na kirusi katikati yetu bila kujua. Tariki alikuwa ni askari kanzu ambaye alikuwa ametumwa na kujiingiza kwenye makundi ya uhalifu ili aweze kuyajua yote na kuyateketeza yote. Siku ile wakati tunaenda kuvamia kule, kumbe askari walikuwa na taarifa zetu zote na muda ambao tungefanya hilo tukio.
Hivyo kwenda kwetu ni kama kujipeleka kwenye domo la mamba. Wakati nipo pale, kumbe wenzangu walikuwa wamefanikiwa kuchimba na kuingia ndani ya duka wakiwa wanabeba pesa kwa fujo, wasijue kwamba wana mamluki kati yao. Kitu pekee ambacho nilikisikia kutoka kule ndani ni mlio wa risasi mbili. Nilianza kukimbilia kule ili nijue kwamba kuna nini, lakini ghafla nilipigwa na bumbuazi baada ya kusikia watu wakinionya kwa kipaza sauti kwamba nilitakiwa kujisalimisha. Niligeuka kwa haraka sana nikiwa naitoa bastola yangu mkononi. Hapo ndipo niligundua kwamba kulikuwa na maaskari wasiopungua 6. Wote walininyoshea bunduki. Nilipiga risasi mbili huku nikianza kukimbia kwa kasi sana, ila ningefika wapi mbele ya watu ambao ulengaji wa shabaha ni taaluma yao. Niligugumia kwa maumivu baada ya risasi kupenya kwenye mguu wangu nikiwa najaribu kukimbia. Kitu ambacho kilinishangaza ni baada ya kuona Tariki akitoka kule ndani akiwa na bastola mkononi. Wale askari walimpigia saluti. Aliwaambia kwamba amewaua hao majambazi wawili ambao ni Godwin Mzimba pamoja na Bonta Manyama, huku akiwa hana hata muda na mimi pale chini. Nilikuwa nina hasira sana na yule msaliti. Nilitaka kunyanyuka kwa nguvu pale chini, ila niliishia kupigwa na kitako cha bunduki kwenye mdomo wangu kilichoniletea maumivu yasiyokuwa ya kawaida, maana nilihisi kama nataka kufa. Aliwaambia wenzake kwamba mimi sikuwa na tatizo sana, bali nilikuwa naendeshwa sana na wale wawili ambao alikwisha waua, hivyo hata mahakamani kwenye kesi za mauaji nitolewe, bali nipewe kesi ya uporaji na unyang'anyi baada ya kutibiwa mguu wangu. Kwa hasira nilizokuwa nazo pale, hata sikujua kwamba alikuwa ananitetea. Nilitamani nimkate vipande vidogo vidogo, lakini hakuwa na muda na mimi zaidi ya kuanza kuondoka, ambapo niliona mbele yake linapaki gari la kifahari mno, huku akishuka vijana ambao walitoa heshima kwake, na hapo nikajua huenda ni kiongozi mkubwa sana ndani ya jeshi la polisi. Tangu siku ile sijawahi tena kumuona Tariki, ila ule ndio ulikuwa mwanzo wa maisha yangu ya nyuma ya nondo za jela. Tena sio jela tu, bali nilipelekwa ndani ya gereza la Segerea ambako niliishi kwa miaka 5. Hakuna neno mama. Watu hawakumbuki ni lini waliita hilo jina, wala hawajui nini maana ya neno kudeka. Ugumu na uvumilivu ndio kauli yao kuu ya ushindi na kuwapa faraja hata pale ambapo wanahisi kwamba faraja sio rafiki kabisa kwao. Wakati watoto wa Masaki wakiwa wanalilia baga, wanaume wanalilia mchuzi ambao umewekwa chumvi tu na kuchemshwa, huku rangi ya maharage ikikoleza ile rangi na kuyafanya maji yawe na rangi angalau ya kuyalizisha macho yanayotazama mahali ambapo bila shaka panaliwa chakula kwa ajili ya maisha. Wale watoto wakishua wanashinda wanalia, huku wanaume wakiendelea kujifunza namna ya kuyapenda yale mazingira magumu, huku sakafu chafu zinazokolezwa na harufu kali ya uvundo zikiburudisha pua zao. Ni maisha yao wameyazoea na kuyaishi bila wasiwasi. Watu wanashindana utemi wa kuwafanya wengine kuwa watumwa na kupoteza utu wao, ila ndiko ambako wanaume wa shoka wanapata nafasi ya kuwaonesha viumbe wa Mungu kwamba wao hawakubahatisha kufika sehemu nyingine, ila pale ilikuwa lazima wafike. Siyapambi maelezo yangu, labda kwa sababu ni kitu kizuri au sehemu hiyo ni nzuri sana. La hasha, bali hapa naizungumzia sehemu mbaya zaidi ndani ya nchi. Gereza lisikie likihadithiwa, ila usiombe hiyo hadithi isimuliwe huku na wewe ukiwa ndani ya hiyo hadithi, utajuta. Lile tukio la kuvamia duka la Mangi lilinipeleka rasmi gerezani, sehemu ambayo mwili wako mwenyewe ila sio haki yako. Yaani mwili ni mali na haki ya mwenye mabavu. Kule hakuna haki wala jicho la sheria. Sheria ni akili yako na nguvu yako mwenyewe. Segerea nitapakumbuka daima kwenye nafsi yangu. Kule nilienda kujifunza upande mwingine wa dunia ambao nadhani sikuwahi kabisa kuujua kwenye maisha yangu yote. Ukilalamika unapigwa kama vile umefumaniwa na mke wa mtu. Haujachekeshwa ila unatakiwa ucheke mpaka uvunjike mbavu, huku macho yakijutia kwa machozi. Vyakula unapangiwa muda wa kula, na ukisusa hakuna wa kukubembeleza. Kwanza watu wanashukuru unawapunguzia bajeti yao.
Ni mahali ambapo maiti haina thamani mithili ya embe lililooza unavyoweza kulitupa na lisitumike jumla. Ni mahali ambapo hawajui kama kuna kipindupindu, maana usalama wa afya ni mdogo sana. Huko ndiko wanakoishi wale wanaume wenye mabavu mno. Wengine wamepageuza kama kwao vile, wamejitengenezea na heshima, huku baadhi ya wale watoto wa maisha ya mboga saba wakikaa mwezi tu miili na kongoloka, huku wanaume wa shoka wakiwa wanatoka mpaka vitambi. Hawana cha kupoteza kwenye maisha yao. Sasa wahofie nini? Hacha waufaidi ulimwengu na uumbaji wa Mungu. Licha ya kumchukia Tarik, ila yale maneno yake ndio ambayo yalinifanya mimi nikakaa muda mchache sana ndani ya lile gereza. Miaka 5 ilitosha kunipa somo stahili kabisa ya nini maana ya maisha, kuhusu ile kauli ya asiyefunzwa na mamaye basi ulimwengu utamfunza. Ni kweli ulimwengu ulinifunza, tena ukanifunza haswa. Sikuwa mnyonge kabisa kwa sababu ya yale maisha ambayo nilikuwa nimeyaishi kule Keko. Ule ubavu wangu ulinifanya nisionekane mnyonge. Ubavu wangu ulinifanya nijue namna ya kujilinda. Moja kati ya vitu ambavyo nilivipenda sana kule gerezani na mpaka leo huwa navikumbuka sana ni mchezo wa mapigano. Kule hakuna wanawake wala madangulo, japo ukiwa na pesa unapata kila kitu. Ila mchezo ambao kila mtu anaufaidi kule ni mchezo wa ngumi, ambao nami nilijisajili kuwapa watu burudani ya kipawa changu cha mtaani. Ha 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 ha, ni yule Gama ambaye mama yake alimuita jina la kiroho akiamini kwamba atakuwa ni mtoto mwenye baraka nyingi. Ila leo ndio huyo huyo ambaye alipendwa na mchezo wa masumbwi yasiyo rasmi ndani ya gereza. Siku ambayo mimi nilikubali rasmi kuingia kwenye huo mchezo ni ile siku ambayo nilivamiwa na wanaume wawili nikiwa naelekea kupumzika baada ya kufanya usafi kwa masaa mawili. Nilishangazwa sana na vijana wale, maana kwenye mikono yao walikuwa na mikasi ambayo sikujua ndani ya lile gereza waliitoa wapi. Maana ni kama walikuwa wanayahatarisha maisha ya watu na ilikuwa ni hatari sana. Niliwapiga sana wale vijana, kisha nikatumia mikasi yao kuwakata vidole vya kwenye mikono yao. Tangu siku ile nilianza kuheshimika na kuogopeka mno. Hayo ndio maisha ya gerezani. Wenye nguvu wanaishi safi, huku ukiwa zube sana unakuwa mtumwa wenye mabavu. Nilikuja kutoka ndani ya lile gereza baada ya miaka 5 kupita. Kwa wakati huo nilikuwa mwanaume wa shoka kweli kweli. Licha ya kuwa ndani ya gereza, katu hata siku moja sikuwahi kuuacha kuweka mwili wangu vizuri kwa mazoezi. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza ambayo ilinifanya nikaangukia kwa Shangingi ambaye alinisaidia mimi kuwaua Mwantumu na mama yake. Lakini pia yule Shangingi aliniponza na kunipa ukilema wa hilo jicho langu ambalo linahitaji uwe na jicho la tatu ili uweze kunigundua. Sikujua kama ni siku zilikuwa zimeenda kasi sana au ni maisha yalikuwa yamebadilika kwa upande wangu, ila naweza kusema kwamba maisha ya mjini yalikuwa yamebadilika sana tena sana. Nilitoka kule nikiwa sina hata mia mbovu mfukoni mwangu. Sikujua naenda kuanzia wapi na nitaishia wapi. Ilifika hatua nikaona kabisa nashindwa kuwa mzalendo kwa nchi yangu, kwa maana niliwaza kwamba ni bora ningekuwa nimefungwa kwenye magereza ya wenzetu kama Marekani, huenda ningelipa posho yangu ya kuanzia maisha. Ila kila nikiwaza kwamba nilikuwa bado Tanzania, nilichoka sana. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi yetu. Mimi naitwa Gama. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.